Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Nimependa niseme hayo maneno machache, lakini niwahakikishieni wazee wangu kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawathamini sana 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 sana. Na sisi kama wakuu wa mikoa tuna maelekezo mahususi. Kwa hiyo hata kama ningependa kuwa na kikao kipana kikubwa zaidi na wazee wa mkoa wa Mwanza, sasa basi hii tukafanya sisi kwa Waswahili tunaita madarasa brief. Mimi nitasikia kwenu, alafu tutatengeneza kikao kikubwa cha wazee kutoka wilaya zote, kutoka kanda zote, kwamba wazee wangu, age is just a number. Bado kuna mambo makubwa sana ambayo mimi kama mkuu wa mkoa, mkuu wa serikali ya mkoa wa Mwanza, na wahitaji sana wazee nipate busara zenu niongoze, ili haya mambo mengine ambayo yanaweza kuwa na changamoto kubwa, basi nikae na nyinyi ili niongoze. Maeneo mengine badala ya kutumia nguvu nikaenda kutumia nguvu za mamlaka ya dola, nitawapeleka wazee ili tutumie busara.
Hapo Kwimba tuliwapata na wako hapa. Lengo hapa ni kwamba sio hatutakuwa na mmoja mmoja, tutapenda tuwe na wazee wengi. Gharama ndio ilikuwa shida. Mtu wa Ukerewe lazima tumrudishie nauli yake, wa Kwimba na hata wale wa Misungwi na Magu na watu wafikia warudishie nafasi yao. Jana tulikuwa na harakati ya kufungua akaunti. Tumefungua. Chama cha wazee kiko registered. Tuko kihalali kiserikali.
Lakini pia katika jamii, unajua sisi wazee tuko mitaani. Kila mtu ana mtaa wake anamoishi, kila mtu ana nzengo yake, lakini tunapata mambo mengi kwa wananchi ambayo yeye hawezi kuwa na polisi wa kutosha, hawezi kuwa na maaskari wa kutosha kuenea kila sehemu. Sisi tutamsaidia, kumpa habari na kumshauri, mambo watu wanasemaje, watu wangetaka nini. Nia ni njema kwa ajili ya kudumisha amani na usalama katika mji wetu, lakini katika mkoa wetu wa Mwanza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.